Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah, subhanallah. Mama zetu kila asubuhi wakiamka, jambo la kwanza wanaenda kule polini, wanachota maji kwa ajili ya msikiti na maji ya majumbani kwao. Wallahi, subhanallah. Wote hawa ni mama zetu hawa, wapo msikitini, wanajaribu kuchota maji kwa ajili ya msikiti wao. Mashallah, na hawana kabisa msikiti. Ndio huu tunaojenga na tumekwama hizo pesa za kumalizia msikiti na vile vile pamoja na kisima cha msikiti. Waislamu wapo wengi sana, wengi kweli kweli, kama mnavyoona wanaenda kusombelea maji. Lengo kubwa na makusudio huu msikiti humalizike, na uwezo wa kumaliza msikiti hatuna, uwezo wa kuchimba kisima hakuna, na hajatokea mfadhili. Kumaliza msikiti mzima kama shilingi milioni 7 na kuchimba kisima inachukua milioni 8, kwa sababu kisima hapa natakiwa kipatikane kisima kirefu cha kusaidia msikiti mzima na wananchi wote. Wallahi uwezo hatuna. Roho yangu inaniuma sana tena sana wallahi. Mama zetu, dada zetu, Waislamu wengi wanajitolea, ndio msikiti wao. Swala zote zinapatikana hapa, na ukiangalia Ramadhani ndio hiyo nakaribia, na hawana sehemu ya kumwabudu Allah, hawana sehemu ya kuswali tarawih. Wallahi tungepata milioni 7 na tungepata na shilingi milioni 8, hakika ndugu zangu tungemaliza msikiti wote pamoja na kisima. Uwezo hatuna wallahi. Waislamu wapo wengi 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 wengi, na wanahitaji msaada wetu, wanahitaji sapoti yetu. Tutafanyeje ndugu zangu? Tutafanyeje Waislamu wenzangu? Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu tunachokiomba wallahi kwa ndugu zetu wapenda kheri, wana imani, basi tujalie angalau tupate hata kisima tu. Angalau tupatikane hata kisima, kwa sababu msikiti mpaka sasa hivi tumekwama. Tukipata pesa milioni 7 tunaweza tukamaliza, hatuna. Basi tupate hata kisima, kwa sababu ndio cha umuhimu, kwa sababu hata huo msikiti wenyewe wananchi hawa Waislamu hawa wakina mama wanaenda mbali polini kutafuta maji ya kwa.